Ni kwamba viongozi katika kaunti ya Transnzoia wamejitokeza kuirai serikali kuu kurahisisha uchapishaji wa vitambulisho vya kitaifa ili kuwaondolea dhiki vijana wengi ambao wametafuta stakabadhi hiyo, wengine wakisema wamesubiri hadi mwaka mmoja. Kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Transnzoia, Eric Wafula, anasema vijana wengi hukosa nafasi muhimu za ajira na masomo kutokana na ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa, hali ambayo sasa imepelekea kuongezeka kwa idadi ya vijana ambao hawana kazi.
Mimi nataka kuwauliza wale wenye wanasimamia mambo ya immigration, nyinyi hata nanyi mnastahili kuenda nyumbani kama mawaziri vile rais amewapeleka nyumbani, kwa sababu hakuna haja mtu anajulikana kuwa Mkenya kama ako na kitambulisho. Sasa hawa vijana ukiangalia wamemaliza shule, matarajio yao wakimaliza shule walikuwa wanatarajia mtu akitoka shule tu kitu yenye inafuatia ni yeye kupata kitambulisho. Hiyo kitambulisho ndiyo itamwezesha pengine apate hiyo loan ya Higher Education Loan Board. Hiyo ndiyo itamwezesha pengine kama ni kuapply kitu yoyote bila kitambulisho, inamaanisha huyo kijana ni kama amekaa tu. Hata hapa kwangu nyumbani mimi niko na kijana yangu amekaa. Sasa saa zingine tunaangaliana, unashangaa wewe kama mzazi unataka kusaidia kijana lakini hana kitambulisho. So ombi langu kwa serikali.